Mbegu hizi ni za kifo, ni sumu ya kuua watu weusi polepole. Wataalam wamefanya utafiti na kugundua kuwa zinasababisha upungufu wa kinga mwilini. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Wazungu ni watu wa ajabu sana. Wamechukua mbegu halisi kutoka Afrika na kuzifungia Norway, wakiamini kuwa kuna siku Mungu ataleta gharika kama ile ya Nuhu. Hivyo basi ikitokea umehifadhi hizo mbegu za chakula mahali salama ambapo hata gharika ije kubwa kiasi gani, basi haziwezi kufikiwa. Lakini huo ni uongo wa wazungu kuupumbaza ulimwengu, hasa wa watu weusi. Wanaficha mbegu original na kutuletea mbegu walizozitengeneza maabara, GMO, yani Genetically Modified Organism. Kwa tafsiri ya Kiswahili sio rasmi, ni vinasaba vilivyoongezewa virutubisho. Zina sumu ya kuua watu polepole, maana mipango ya wazungu kuua watu weusi haikuanza leo hii. Jambo la kushangaza kidogo hapa ni hili: wazungu wameficha mbegu za asili kwa madai ya gharika ikija basi zibaki salama. Swali, gharika ikija, wao wakati huo watakuwa wamejifungia wapi ili wasiuawe na gharika? Hizo ni propaganda za watu weupe. Hebu twende Afrika Kusini. Hapa Afrika watu weusi wanatakiwa kujua kuwa kile tulicho nacho sicho tunachotakiwa kuwa nacho. Kwa mfano, Afrika Kusini ni Ulaya iliyoko Afrika, yaani kuanzia miundombinu na uzalishaji. Maana Ujerumani wamejaza viwanda kule, lakini pia ardhi wazungu ndio wanaomiliki. Watu weusi hawana hata sehemu kidogo ya wao kujivunia. Hivyo basi, kwa sababu mashamba yote yamekaliwa na wazungu, watu weusi hawawezi kuzalisha chakula kwa njia ya asili ya Kiafrika. Hivyo inabidi wazalishe kama wazungu wanavyowapangia, maana chakula asilimia kubwa ni wazungu ndio wazalishaji wakubwa nchini humo. Kwa mfano, ukitaka kula ugali nchini Afrika Kusini, hauwezi kupata unga ambao mahindi yake ni asilia kama maeneo mengine. Mahindi ni GMO, Genetically Modified Organism, yaani mbegu za kutengenezwa maabara. Sio hivyo tu, hata mkate Afrika Kusini pia imetengenezwa na ngano ambayo mbegu ya hizo ngano ni GMO. Swali la kujiuliza hapa, mimi na wewe mtu mweusi haswa tunaoishi huku Afrika, yale maepo huwaga tunanunua supermarket ambayo huwaga yanatokea Afrika Kusini. Je, tuna uhakika gani nayo kuwa mbegu zake sio za kutengenezwa maabara? Afrika Kusini mpaka wanyama yaani mifugo wanalishwa malisho ambayo pia mbegu zake zimetengenezwa maabara. Kuku pia ni hybrid, hawana tena ile ladha ya kuku kama tulivyozoea kuku anavyokuwaga mtamu hata kama ni wa kisasa. Hivyo ndivyo ambavyo Afrika Kusini ilivyo. Kuna jambo la ajabu sana na la kushangaza kuwa wasomi wetu Afrika, watu wenye degree na PhD holders, wanawahimiza watu Afrika kote kulima kilimo kama cha Afrika Kusini, yaani mazao ya muda mfupi, na hili wanawahimiza watu sana kufanya hivyo. Ndio maana unaona hata hapa kwetu Tanzania na nchi zingine za Afrika tuna mazao ya muda mfupi na mbegu kutoka Monsanto na makampuni mengine pia. Afrika Kusini bila kutumia kemikali kwenye ardhi, hakuna mazao yanayoweza kustawi. Mpaka nyuki sasa hivi wanapotea kwa sababu ya kutumia kemikali zinazowamaliza kwenye mazingira yao. Maji yamekuwa na kemikali, yanaathiri mpaka vyura, wale vyura madume, na kuathiri mfumo wao wa kiume na kuwa hawawezi tena kuzalisha, na madhara hayo yameanza kuonekana kwa binadamu pia, ambapo kuna watu sasa wanazaliwa na jinsia mbili, lakini pia wanaume kuwa kama wanawake na wanawake kupata miili ya ajabu ajabu kwa sababu ya kemikali. Na haya yote yanakuja kutokana na sekta ya kilimo nchini humo.
ambapo wazungu wameivuruga sana, na kwa bahati mbaya ukiwa Afrika Kusini hauwezi kuongea sana mambo haya hata kama unayaona, maana katiba hairuhusu kuongea. Lakini haya yote yametokana na mwenendo wa sekta ya kilimo nchini humo, yanaua wanyama, yanaathiri ardhi na watu pia. Lakini kuna watu wanaweza kusema au kuuliza,
Kwani wewe una ushahidi gani kuhusiana na GMO kuwa sio nzuri kwa afya za watu?
Hebu sikia hapa. Hiki ndicho kinachotokea sasa Afrika Kusini. Kwa asilimia kubwa sana wanatumia GMO, na ndiyo nchi inayoongoza katika bara la Afrika kwa kuwa na maambukizi makubwa ya ukimwi. Na kwa sababu ya ushawishi mkubwa wa Afrika Kusini kwenye nchi zilizoko kusini mwa Afrika, wana kitu kinachojulikana kama BLS status. Hii ikiwa na maana yani Botswana, Lesotho na Swaziland. Hizo nchi zote zinategemea chakula kutokea Afrika Kusini. Wananunua GMO kutokea nchini Afrika Kusini. Jaribu kufikiria sasa hivi, hizo nchi ndizo nchi zenye maambukizi makubwa sana ya ukimwi kwa sasa, na ni nchi nne ikiwemo Afrika Kusini yenyewe, na nchi hizo zinakula sana GMO kutokea Afrika Kusini. Sisi kama watu weusi tunatakiwa kufanya utafiti na uchunguzi kuhusiana na GMO. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana ni silaha ya kibiolojia kwa ajili ya kumwangamiza mtu mweusi, yani biological weapon, ambayo inalenga kushambulia kinga za mwili na mtu anaathirika, kama vile ambavyo wadudu wakila tu mimea GMO wanakufa. Hivyo basi ni muhimu sana kujiuliza sisi wenyewe, je, ni nini kinachosababisha ukimwi? Kuna watu wamefanya utafiti na kugundua kuwa GMO imetengenezwa maalum na wazungu kwa ajili ya kupunguza mfumo wa kinga mwilini. Swali la kujiuliza hapa ni je, ukimwi ni nini? Kama tunavyojua kirefu cha ukimwi ni upungufu wa kinga mwilini, hivyo GMO ni kitu kinachohusiana kwa karibu na kusababisha ukimwi. Wanasayansi wetu wanatakiwa kufanya utafiti sana kuhusiana na hilo na sio kusubiri majibu kutoka kwa wataalam kutoka Ulaya. Hapana. Kwenye maabara wakae wao wenyewe tu bila wazungu kujua kuwa kwa nini katika nchi zinazotumia GMO, kwa nini kinga mwilini zinaendelea kupungua. Wazungu wanajua kuwa wameleta ukimwi huko Afrika kuwa watu weusi, lakini mtu akila vizuri chakula chenye kuongeza kinga za mwili, basi mwili utakuwa na nguvu ya kupambana na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo kuhakikisha wanaua kabisa, ikabidi watengeneze mbegu za chakula maabara, mbegu ambazo chakula kikiingia mwilini kinaenda kuwa kinga za mwili kwa ajili ya kupambana na magonjwa mwilini. Labda niwakumbushe jambo hapo wadau wangu wa IBM Channel. Jambo ambalo wengi hawalijui ni kwamba unaponunua dawa ili utumie ukiwa unaumwa, sio dawa inayoponya ugonjwa. Hapana. Kwa mfano, unaumwa malaria, halafu ukapewa dawa ukanywa, sio dawa inayoponya malaria. Hapana. Isipokuwa ile dawa inaupa mwili nguvu, yani kinga za mwili kupambana na ugonjwa, halafu mtu anapata nafuu na kupona kabisa. Hivyo dawa ya kwanza ambayo mtu anatakiwa kutumia ni chakula bora na sio bora chakula. Ukila vizuri, basi mwili wako hautakumbwa na magonjwa mara kwa mara, kwa maana mwili wako utakuwa na kinga za mwili vizuri. Ndiyo maana unatakiwa kula chakula kama dawa na sio kula dawa kama chakula. Wazungu kwa kulijua hilo, wakaamua kuvamia mpaka sekta za kilimo barani Afrika na kuleta mbegu za muda mfupi zikiwa zimetengenezwa maabara, ambazo ni biological weapons kwa ajili ya kuwa kinga za mwili, hivyo na mwili wako kuvamiwa na magonjwa na kufa kwa kiwango kikubwa sana. Umewahi kuona wapi mti wa maparachichi unaokua kwa miaka michache? Leo hii ndani ya miezi 9 tu unavuna maparachichi, unakula. Je, kwa nini huo usiwe mwanzo wa presha, kisukari na kansa?
Mahindi pia kwa muda mfupi sana yamekomaa, unavuna na mbegu wao ndio wanakuuzia, maana wewe ukiziweka haziwezi kuzaa. Maana lengo lao ni kuua watu, kwa maana wakina Bill Gates wanaamini dunia imejaa, inaelemewa, inahitaji kupunguziwa mzigo, hivyo basi watu wapungue duniani. Nchi kama Zimbabwe na wao pia wameanza kutumia mbegu kutoka Afrika Kusini hivi sasa. Unaona hata wanyama Zimbabwe wanaanza kufa kwa sababu ardhi ya Zimbabwe imeharibiwa na wanasayansi. Imeharibiwa na wanasayansi kwa kuhimiza watu kutumia kemikali. Huu ni muda ambao sasa Afrika wenye PhD wafanye utafiti wao wenyewe, sio kusubiri utafiti kutoka nje ya nchi huko barani Ulaya. Hivyo ndivyo ambavyo Waafrika wanatakiwa kutatua matatizo yao wenyewe na sio kusubiri majibu kutoka Ulaya na Marekani. Afrika Kusini imekuwa ikiicheka Zimbabwe kuwa ni masikini, lakini wanashindwa kujua kuwa Zimbabwe angalau basi wana mbegu zao wenyewe, tofauti kabisa na Afrika Kusini. Wao wanategemea mbegu zao kutoka Marekani kama vile Monsanto, Syngenta na DuPont. Yaani chakula chao kipo controlled na Marekani. Hawana mbegu zao wenyewe kama Zimbabwe ilivyo. Hivyo basi Afrika Kusini bila Marekani hawana maisha kabisa. Marekani wakiamua kuzuia mbegu zao zisiende Afrika Kusini, basi ujue watu wengi sana wataathirika kimaisha na itabidi waombe msaada kutokea nchi zingine za Afrika kama vile Tanzania. Hili la kutafakari, na huo ni ukuu wa Mwafrika. Ewe Mwafrika, amka! Ewe mwenye PhD, amka! Saidia Afrika, saidia mama Afrika. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Instagram unanifollow kama Rich Voice Official.